Bunge wameridhia kwamba haya, endeni mshirikiane kwenye kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari. Sawa. Sasa hivi mchakato unaoendelea ni kuweka pamoja nyaraka na kubadilishana nyaraka, sababu ni utaratibu wa kisheria. Baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye mkataba huu unaitwa Host Government Agreement.
Mimi nadhani kuhusu mkataba huu wa Dubai Port World, DP World. Mimi serikali mkijiingiza sana kuongelea ongelea, mimi mtaonekana tena na nyinyi wazushi. Cha muhimu ni kwamba yabadilishwe yale mambo ambayo yanaikandamiza nchi yetu kwenye mkataba. Ni kidogo tu. Acheni mambo ya longolongo nyingi, mtaonekana na serikali tena hamna maana. Hebu rekebisheni tu hapo, mambo yote yatakuwa sawa. Uwekezaji ni mzuri katika nchi.
Na watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Pia nikupongeze kwa namna ambavyo mjadala huu umekuwa ukiuleta kitaifa zaidi, hautaki uwe na wa kibaguzi. Watu wengi hawafahamu baada ya kile kilichofanywa na bunge, je, ni hatua gani inafuata juu ya mkataba wa bandari ya Dar es Salaam na DP World? Lakini pia wengine wanahoji kama wale wanaopinga huu mkataba wameona kwamba wako sahihi na wameenda mahakamani kufanya hivyo. Serikali kama inakosa ujasiri wa wachukulia hatua ambao inawaona wanakosoa, hauoni kwamba inawapa watu wengi kuamini wanaokosoa wako sahihi, kwa sababu serikali haichukui hatua yoyote? Na mara kadhaa tumesikia ukisema kwamba wana interest binafsi labda, lakini hizo interest pia haziainishwi kama ambavyo wao wanaainisha kwamba fulani kapewa hichi, fulani sijui hivi hivi hivi, lakini serikali imekuwa tu ikisema kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa nini hachukui hatua kama wanapotosha au hawaongei ukweli juu ya kile ambacho wanakikosoa kwenye mkataba huo? Asante.
Asante, nitaanza na hilo la mwisho. Kwa nini hatuchukui hatua? Mheshimiwa Rais ameamua kutoa uhuru wa kujieleza. Watu wawe huru kusema lolote ambalo wao wanaona wanataka kusema, lakini ukweli unabakia kuwa ukweli. Na kwenye jambo hili la bandari, bahati mbaya sana watu wameng'ang'ania kulipotosha. Maana tumesema mpaka tukafika mahali sasa, hebu acha tuendelee na kazi, kwa sababu sasa kama mtu unamwambia hakuna mkataba wa utekelezaji uliosainiwa, anaona tayari wameuza bandari, zile ni imeuzwa wapi? Sasa bandari wamepewa Waarabu miaka 100, wapi pameandikwa? Kwa hiyo ni bahati mbaya tu watu wameng'ang'ania, lakini nataka kuambia Watanzania kupitia mkutano huu, kama ambavyo tumesema siku zilizopita, bandari haijauzwa. Kilichosainiwa mpaka sasa ni makubaliano ya ushirikiano, mkataba wa makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, inaitwa Intergovernmental Agreement. Wewe tunajiita mwandishi wa habari msomi, inaitwa IGA, Intergovernmental Agreement. Baada ya hapo itafuata kitu kinaitwa Host Government Agreement, yani mkataba wa nchi mwenyeji. Baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye kitu kinaitwa project agreement, yani mikataba yenyewe ya utekelezaji wa miradi. Na hivi sasa hivi ninavyozungumza, kilichofanyika mpaka sasa tumesainiana kwa mtu tayari kushirikiana Tanzania na Dubai. Bunge wameridhia kwamba haya, endeni mshirikiane kwenye kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari. Sawa. Sasa hivi mchakato unaoendelea ni kuweka pamoja nyaraka na kubadilishana nyaraka, sababu ni utaratibu wa kisheria. Baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye mkataba huu unaitwa Host Government Agreement. Hiyo Host Government Agreement au HGA. Hiyo HGA sasa ndio ambapo tunasema sasa sisi serikali kwenye ushirikiano huu tunataka 1 2 3 4 5. Tunakitaka hiki, tukitaki hiki, tunataka hiki, mambo yetu yatakuwa hivi, mikataba yetu itakuwa ya upangishaji, itakuwa ya kuazima, sijui kufanyaje hapo. Baada ya hapo sasa tutakwenda kwenye mikataba moja moja, hiyo itakuwa mingi huko kote bado. Mpaka sasa tuko kwenye hatua ya kwanza tu ya kwa mimi na wewe Kolumba tuko tayari kuanzisha Global TV. Basi ni hivyo tulivyokubaliana. Tunanunuaje kamera bado? Tunajengaje studio bado? Studio tukijenga itaendeshwaje bado?
Naitwa Masunga John, jiunge na chaneli yangu, nchi tuiendeleze, tumsapoti mama.
Anajitahidi kwa ukweli. Asanteni.
Sorry ass DJ.